Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. Yangu imani ni kwamba umzima wa afya, maisha yanaendelea. Of course imekuwa ni sehemu ya HAS_BILLION since day one, na mimi sichoki kukusogezea habari ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, aidha imejitokeza dakika chache ambazo zimepita, ama ni habari ambayo imepita masaa kadhaa ambayo imepita, lakini ni lazima iwe updated kwa sababu kwa nini kusogezea kitu ambacho kimeshapita ndugu yangu? Oh no, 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 no. I cannot do that. Sasa niko tayari kukuweka karibu na habari ambayo nimeipokea right now, habari kutokea nchini Marekani ambapo unaambiwa msanii wa mziki wa kizazi kipya kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz ameipata nafasi ya kuweza kwenda kukichafua kwenye moja kati ya album ya mrembo ambaye anafanya vizuri duniani kote. Unapotaja warembo 10 bora kutokea nchini Marekani, basi Alicia Keys ni moja kati ya warembo ambao ni lazima uwataje, yani usijifanye kama mfahamu vile. Moja kati ya watu ambao of course ukipata airtime ya kuweza kumsikia, basi unaweza kugundua ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi duniani kote kwa ukubwa sana. Sasa unaambiwa Alicia Keys akiwa kwenye harakati za kuhakikisha kwamba anaachia moja kati ya albamu ambayo ameweza kuipangilia. Sasa unaambiwa Alicia Keys amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametangaza rasmi kumalika Diamond Platnumz kwenda more international, na tayari amemsogeza kwenye albamu yake nyingine mpya ambayo ameiandaa na yuko tayari kuweza kuiachia kwa ajili ya mashabiki zake. Mimi nimeipata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti ya Diamond Platnumz na kuangalia kile ambacho kinaendelea mara baada ya yeye kuweza kutudokezea kwamba hey fans, kuna kitu kipya ambacho kinakuja at anytime t. Na Diamond Platnumz aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kudodokeza nini ambacho kinakuja kutokea nchini Marekani. Sasa unaambiwa Alicia Keys ameweza kutanguliza shukrani zake za dhati kwa watu ambao wameshirikishwa kwenye album ambayo anaiachia muda sio mrefu. Na miongoni mwa watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuingia kwenye hiyo listi, basi unaambiwa Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingizwa kwenye hiyo listi. Na naweza nikasema kwamba itakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kuweza kuingia kwenye album ya msanii mkubwa duniani kote ambaye anafanya vizuri nchini Marekani. Kuna baadhi ya wasanii ambao walishawahi kufanikiwa kushirikishwa na wasanii kutokea nje ambao waliweza kufanya kolabo nzuri ambayo naweza nikasema ni kolabo ambayo iliwahi kuwapeleka pia internationally kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunapokuja kwenye upande wa msanii ambaye amewahi kushirikishwa kwenye album bora duniani, basi nitamtaja Chibudenga kama moja kati ya wasanii ambao huenda wakaja kuwa sehemu ya wasanii ambao wanaiandika historia ya kizazi kipya, yani ya mziki wa kizazi kipya duniani kote. Alicia Keys anaenda kuachia album yenye nyimbo kadhaa, lakini kwenye hizo album ambazo alishawahi kuzitoa, hii itakuwa ndo album yake ya kwanza kumshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania, na sio tu msanii kutokea nchini Tanzania bali msanii kutokea Afrika ya Mashariki. Na Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kuipata hiyo nafasi. Mimi binafsi nilipoweza kuisikia hii, nilikuwa najiuliza mwanzoni, ni kigezo gani cha msingi ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye album ya Alicia Keys? Lakini tu sio kigezo gani ambacho kimeweza kumfanya yeye kuingia kwenye hiyo album ya Alicia Keys, lakini pia ameweza kuni flashback kwenye baadhi ya maisha ambayo ameyapitia siku kadhaa ambazo zimepita. Najua unakumbuka miezi kadhaa ambayo imepita, Diamond Platnumz aliweza kupata nafasi ya kuelekea nchini Marekani, ambapo alipokuwa ameelekea nchini Marekani alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipata nafasi ya kuweza kukutana na bwana ama mme wa Alicia Keys, mmoja kati ya watu ambao waliweza pia kuipeleka Singeli International kipindi ambapo Lava Lava pamoja na Meja Kunta waliweza kutoa wimbo wa Wanga.
Kuna video kadhaa ambazo zilikuwa zinatambaa tambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Najua mwana HAS_BILLION wewe ni mdau mmoja mzuri ambaye pia umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii eh? So nina hakika ya kwamba pia ni moja kati ya watu ambao uliwahi kukutana na video kama hiyo ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaambiwa tokea kile kipindi ambapo kulikuwa na promotion hivi ya wimbo wa Wanga, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni kuhusiana na wimbo wa Wanga. Basi ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Alicia Keys ulianza kuwa mkubwa. Nakumbuka pia sisi hapa tuliwahi kuweza kuplay video ya Wanga ambayo ilikuwa inamuonesha Alicia Keys akiwa ana dance. Nakumbuka Miss Billion alikuwa ni moja kati ya warembo ambao waliweza kushituka wakasema, bwana, the real Swizz ni handsome kiasi hiki. Mpaka mimi nilishtuka, the real Swizz who I know me. Kumbe bwana alikuwa ameona video ambayo ilikuwa ni ya Alicia Keys ambaye alikuwa amevaa koti la mume wake The Real Swizz, wakawa wana dance video ya Wanga. Ilikuwa ni moja kati ya airtime ambayo nilibahatika kuweza kukutana nayo. Of course ilikuwa ni moja kati ya moment pia ambazo siwezi kuzisahau, ya kwamba ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ziliweza kunipa jambo la kitofauti pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vitambue na vifahamu ni kwamba kwenye kile ambacho kimeweza kuongelewa kwamba Diamond Platnumz anaenda kukaa kwenye moja kati ya album kubwa ambayo imeandaliwa na Alicia Keys, ni kwamba yeye atakuwa ameiandika hiyo historia ya kuwa msanii pekee kuweza kushiriki ama kushirikishwa na msanii ambaye ni international. Lakini pia ni kuinform jambo moja tu ya kwamba kuna neema nyingi sana ambazo zitajitokeza mara baada ya Diamond kuweza kupata nafasi ya kusikika kwenye Billboard charts, ya kusikika kwenye maradio makubwa nchini Marekani, ya kuonekana kwenye baadhi ya arena kubwa ambapo Alicia Keys atakuwa anaweza kusimama na kuweza kuperform wimbo ambao ameufanya na Diamond Platnumz. Lakini pia ninategemea baadhi ya show ni lazima Alicia Keys atakuwa anamchukua Diamond Platnumz kuweza kushirikiana naye kwenye hizo show ili kuzifanya show ziwe show babu kubwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hii nafasi haitakuwa nafasi ya kitoto, itakuwa ni nafasi ambayo itamkuza Diamond na itakuwa ni moja kati ya nafasi ambazo zitampeleka international zaidi, na huenda pia akaja kupata collaboration za kina Lil Wayne, watu wakubwa wakubwa wale ambao walishafanya kazi nzuri akina T-Pain, na wasanii wengine ambao unafahamu Snoop Dogg na wale wengine ambao wewe unaweza kuwataja zaidi, au sio? So iko hivyo, na mimi kazi yangu of course ilikuwa ni kukusogezea kwamba Diamond Platnumz right now ameenda Marekani rasmi na anaenda kuitikisa album ya mrembo Alicia Keys akiwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika ya Mashariki, msanii wa kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kushiriki kwenye album ya msanii mkubwa kutokea nchini Marekani. I guess right now umeifahamu hiyo, lakini pia unaweza kuniambia kwa njia ya comment nini maoni yako juu ya hicho, na vipi ni msanii gani pia ambaye kwa upande wako unahisi Diamond anafaa kuingia kwenye albamu yake miaka kadhaa ambayo inakuja? You can tell me. Mimi kazi yangu moja tu, hakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Call me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.